Rabbit. Hii sasa ni kama dawa. Na hii majani ndio inatumikaga kwa ugonjwa ambao ni wa sukari kwa mitishamba. Mtu ana ugonjwa wa sukari, hii ndio dawa yake.
Dawa ya sukari.
Kwa wale wanaugua magonjwa ya sukari, hiyo inafanya kazi sana.
Wanachemsha.
And then nikausha, inakausha, unaisiaga maziwa. Ikikauka sasa unaitumia kama majani chai.
Kama majani chai.
Inaitwa kadene. Kadene. Ukiambia mtu kadene msituni atajua inasaidia sana sana kwa sukari. Wale wanatumia mitishamba wanatumia. Na ni mboga pia. Hii ukitengeneza mboga ni mboga.
Ati mboga ya kukula na ugali.
Yes. Ukisukuma ile yenye hayajakomaa, hii ni mboga kabisa.
Ndio inasaidia watu wa sukari pia. Ama hii ni mboga peke yake?
Kwa mtu yeyote unaweza kuitumia kama mboga, lakini bado ni ya muhimu sana kwa sababu kiwango cha sukari kitashuka na itakuwa itarudi nyuma. Lakini sasa ukiwa kwa mtu wa wale wanatengeneza madawa, wanaichukua, wanaikausha, alafu wanaitwanga twanga. Ikishatwanga twanga, ikisha kuwa unga, na chukua kijiko moja kwa glasi moja ya maji. Kijiko moja kama vile tunachota kahawa, sasa sio kama kahawa hii, unachota hii kijiko moja, unaweka kwa maji, maji warm, unachukua 15 minutes, alafu unakunywa. Hiyo ni dawa kwa mtu mwenye sukari. Na ukija kuangalia, ukitumia kwa muda wa miezi 2, uende ukapima na daktari, hata atakwambia sukari yako ni kuisha inaisha. Kuna dawa zenye zinaweza kumaliza ugonjwa wa sukari, lakini watu hawazitumii sababu wamezoea dawa za wazungu. Na mtu anapanda hii sasa, sio kuja kuokota, hii tuna bahati imejimeza. Kuna mtu anapanda na kuimwagilia maji.
Hii ni sawa pia.
Hiyo nayo ni mboga, unajua.
Umesema kwa Kikuyu inaitwa aje hii?
Hiyo togotia.
Togotia. Oh. Togotia.
Kwa Kikuyu tunaiita togotia. Alafu kwa sisi tunaita kwa Kiswahili inaitwa
Hiyo sijawahi sikia. Hata huwezi kurudia kusema.
Kwa hii ni kitu.
Ati
Hiyo ndio majina yake kamili. Hiyo ndio majina yake kamili. Sijui ni sababu hiyo harufu inatoa. Kuna katesti fulani unasikia na harufu.
sijai kula ati.
Acha. Hujaisikia harufu nusa hata saa hizi nusa hii utasikia kuna harufu fulani inatoka. Kuna harufu fulani.
Sasa hiyo harufu inanuka, wanasema ni nini?
Unasikia kuna harufu. Sijui kama ndio sababu ilifanya ikaitwa hivyo. Sababu sasa kwa Kikuyu tunaita kagotia.
Kagotia.
Ukiambia mtu si kagotia, mtu wa mashambani anajua hiyo umemaanisha nini.
Kiswahili naye ameweza kuleta.
Sasa akisikia kwa Kiswahili inaitwa matako ya bibi ama umeketa. Hiyo ndio jina lake. Na ukiambia Mswahili yote anajua unaongea kuhusu nini. Nakwambia hiyo mboga ni nzuri sana.
Ni dawa ama?
Ni mboga. Ile kitu nilikuwa nakwambia ndio hivi.
Oh, umeipata?
Bado ni ya sungura, lakini hii ni dawa na hiyo ni mboga na hiyo ni chakula ya sungura.
Hii ni ile uliambiwa kwa msituni unakula. Hii ni dawa ya nini? Hii ndio inatoa maziwa.
Ndio.
Dawa nini?
Hiyo shida ya mifupa kuvunjika ya.
Oh, inafanya mguu
Inasaidia kujenga hiyo mfupa haraka, especially mtu mzee. Si kijana.
Oh, kwa wazee.
Kwa wazee. Vijana mko na nguvu, unajua kijana nguvu yako iko juu. Lakini sasa kwa mzee hii kitu inachemsha. Majani ni mboga pia, supu yake, maji yake ni dawa ambayo inasaidia kushikanisha mifupa ya haraka.
Yeah. Kwa mshipa.
Kwa
Na hii nasikianga ni dawa ya nini?
Na mtu mwenye anakojoa anachemsha.
Hiyo ya mtu mwenye anakojoa kitandani.
Eh. Eh. Unachemsha anakunywa kikombe glasi.
Hiyo inakuwaga ni glass 3 per day.
Hii ni poa sasa.
Sasa mimi kufunga ni nikwambia, sijui kama utajua kufunga. Kufunga ndio hiyo sasa. Sasa hiyo inaweza kujifungua namna gani?
Sasa mimi nimeweka staili ya mahindi.
Sasa gunia ikiwa imejaa itafunguka hivyo.
Eh.
Hiyo ndio design ya kufunga. Ndio maana yake nimekuuliza kama utajua kufunga.
Eh.
Hii miti ndio kamba bwana. Ukienda mbugani lazima utafute nini?
Eh. Yenye iko na kihuku nyuma.
Unadunga tu ikishaingia.
Mm.
Hiyo ndio kamba.
Mm.
Huwezi kuja tena kamba utazitoa hapo utakuja kufunga majani. Ukishaipiga tu moja hii.
Mm. Mm. Imeisha.
Mimi nitafungua hiyo.
Ni kama yangu ya kitauni hii. Eh.
Avocado ina kazi nyingi sana.
Mm. Eh.
Ni dawa, ni nini? Kwanza unaona hata kambegu kake hapo kandani haka.
Hiyo nini yake inakuanga dawa ya meno. Eh, dawa ya meno.
Ni dawa ya meno, ni dawa ya wanaume kuongeza nguvu za uzazi.
Eh. Eh.
Hako kambegu unakasiaga, unakachanganya kwa kitu kama juice, unakunywa.
Eh. Eh. Oh. Eh.
Ustahili kutupa hiyo mbegu. Hata kwa avocado hiyo mbegu ndio ya muhimu kuliko hiyo avocado yenyewe.
Haya.
Na ndio sisi tunatupa hiyo mbegu ya
Eh.
ndio ya muhimu kuliko hata avocado yenyewe.
Mm.
Kazi ile inafanya ni tofauti.
Eh.
Kazi ile inafanya ni kama vile mtu anakula coconut. Unaona hata coconut na hiyo zinafanya kazi kwa hali moja.
Eh. Mm. Eh.
Nogoke wega kana mweri.
Oh, kwa kiti hapa hivi.
Sasa nyumbani hivyo.
Sasa nikushike hivi. Sasa.